Kinachokupa majibu ya maombi sio maombi mengi unayoomba, ni ufunuo ambao Roho Mtakatifu anaachilia ndani yako katika kuomba. Roho ya Mungu inajua nini ambacho Mungu anakitaka yeye. Kama Roho ya Mungu inajua nini ambacho Mungu anakitaka, akishakaa ndani yako, ukitaka kuingia kwenye maombi yoyote, usikimbilie kwenye yale maombi, ingia kwenye maombi haya. Roho Mtakatifu, ni kweli nataka hili gari, lakini sijui kuomba jinsi inavyofaa machoni pa Mungu, ila kwa sababu uko ndani yangu, nifundishe, nielekeze namna gani ya kuomba. Nilikuwa hapo ushuhuda mmoja, niko Dar es Salaam kipindi hicho nilikuwa nasoma. Ilikuwa tuko wakati wa mitihani. Nilikuwa niko chuo. Wakati tunafanya mitihani, sikiliza. Ilikuwa saa 12 kwenda saa 1. Nilikuwa nasoma kama wanafunzi wengine wanavyosoma ili nikajiandae kwa ajili ya mtihani kesho. Wakati nasoma nikajikuta, sikiliza, nikajikuta naacha kusoma, nikaomba maombi haya. Mungu, naomba usinichukue nikiwa mdogo, nitakutumikia. Mungu, naomba usinichukue nikiwa mdogo, nitakutumikia. Sikujua kwa nini naomba maombi hayo. Kumbe Roho Mtakatifu ananipa signal.
Amen.
Roho Mtakatifu ananipa signal. Sijui yanayokuja mbele yangu, lakini anajua. Na kama anajua, sikiliza, ulimwengu wa roho upande wa Mungu unategemea 100% maombi ili kufanya kazi. Mungu anaweza kukuona nusu unakufa, huyo hapa kabisa unakufa. Cha ajabu, anaweza asikuokoe wewe, akatuma mtu wa kukuokoa kwa njia ya kukuombea. Nikapata signal ndani mwangu, nikajisikia, naambia Roho Mtakatifu naomba nikamwambia Mungu naomba usinichukue nikiwa mdogo. Kumbe ni signal Mungu anasema na mimi. Ikafika saa moja, ilikuwa saa 12 kuelekea saa 1. Saa 1 hiyo kabla ya saa 2, kabla ikusikia wale mabomu ya Gongo la Mboto. Tulikuwa sisi tuko karibu na ile kambi ambayo karibu na Gongo la Mboto pale. Nilikuwa nasoma Gongo la Mboto pale chuo kutoka pale International University. Wanaokumbuka hiyo kitu, mimi nilikuwepo tu karibu pale. Nikaanza kusikia vishindo. Sehemu nilipokuwa naishi kuna magari yalikuwa yanapita ya abiria. Nikasema mbona, ilikuwa ni barabara ya vumbi. Nikasema mbona kama magari leo yana vishindo vikubwa sana? Nikasema ni kuna kitu gani? Na wakati niko pale nashangaa, kijana mmoja ambaye ni rafiki yangu yuko jirani akaja akaniambia, wewe usikii mabomu yanalipuka? Nikamwambia naye ni muoga, naye mambo mengine yanalipuka hayo. Kumbe ile eneo walishakuwa na ule uzoefu wa kile ambacho kimetokea hapo, kile kutokea kipindi cha nyuma. Wakajua ni mabomu. Nikaona, nikataka kuangalia, hamna kinachoonekana, sikia tu bum bum. Sasa huko Arusha pia tulishazoea, wakati wa mazoezi yao kwa tunasikiaga bum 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 bum, tukajua tu ni mazoezi, mkini ni mazoezi. Lakini kile kitu kikaendelea kuwa serious. Nikaenda ndani kwangu kwenye chumba, nikachukua funguo, niko na ndala na nakumbuka na kama na t-shirt na suruali. Nikafunga tu mlango, nikasema inawezekana ikatokea hiki kitu. Nikaenda tukaendelea kukaa hapo nje tunaangalia mabomu, tunaangalia kinachoendelea. Ghafla anga likaanza kubadilika kuwa moto. Tukaona mbona kama ni serious. Sasa tulipo tuko karibu na kambi ya jeshi. Mabomu yakaanza kuja tulipo. Hey. Hiyo siku ndio siku ambapo tuliingia mkataba vizuri na Yesu. Watu wa Yesu, nilikimbia hapa mpaka karibia Mdori. Sio karibia, naweza nikaa na zaidi ya Mdori, naweza kafika Minjingu huko na miguu. Kadri jinsi tunavyozidi kukimbia, yale mabomu yalikuwa yanatembea na moto, ilikuwa ni kubwa namna hii, linakimbia. Buu! Unaliona kabisa lilikuwa linatembea na moto. Unaliona, unashangaa umekimbia hapo, unakimbilia mbele, unashangaa inagonga nyumba hapo. Buu! Anga lote likawa moto. Nikamwambia Mungu, leo ukiniokoa, haki ya nani? Yaani nitakutumikia. Sasa sikiliza sasa. Yale majitu tulikuwa tunayaona, yanatisha. Na maana yake anasemaga Mungu, linda taifa letu la Tanzania. Hii amani tulio nayo ni ya thamani kuliko kitu kingine. Watu wa Yesu, mtu asikudanganye.
Tunaweza kusema tuende tukapigane, mambo yatakaa vizuri, mwaka mmoja ni miezi, mambo yatakaa. Wewe mtu asikudanganye, mtu asikwambie. Yaani ile siku nikasema hivi, kama ndio mabomu yalipuka hivi na hajaelekezwa na mtu yote, anajielekeza yenyewe. Just imagine ingekuwa ni mtu amekaa sehemu anaelekeza. Hii tulikimbia. Mtu anatoka na taulo bafuni, arudi chumbani kutafuta t-shirt wala nini. Unakimbia na taulo yako. Unakimbia. Nilionea huruma wajawazito wazee. Wakati unarudi nyuma kuangalia ni usiku. Kote tulikotoka anga lote ni moto. Wakati nakimbia nikaliona bomu linaninyokea kabisa. Sio kwenye ndoto, sio kwenye maono wazi wazi. Hiyo ni wazi live. Yeye hitaji hata jicho la rohoni ile. Naninyokea. Nikikimbia zaidi na ninyokea. Na ndilo hapo linakuja. Kwa tunaona kama moto. Lile linatembea namna hii. Wa maskari wanaelewa mabomu, unaona jeshi wanaweza kunielewa. Naambia Mungu hapa nimejisalimisha. Ukiniokoa hapa nitakutumikia. Sijui ile bomu lilivyoenda. Sijui, yani sikutaka hata kuliangalia. Sababu ndio naiona mauti ya hapo, sikuangalia. Niliongeza spidi ya kukimbia. Tuko na yule rafiki yangu ambaye alikuwa ananiambia ni mshamba. Alionyesha ushamba. Mimi nilimuonyesha ushamba wangu ulivyo. Lakini point yangu ni hapa. Mungu aliniokoa. Tulikimbia mwisho tukaenda kukaa kwenye vituo vya polisi. Mwisho akatuchukua akatupeleka uwanja wa Taifa. Wanaelewa hii story, wanaona kama wananitazama wanaweza kukumbuka vizuri sana. Tukapelekwa uwanja wa Taifa tukakaa, tuko wengi kama washabiki wa mpira. Tulijaza ule uwanja. Sasa nachotaka kuonyesha nini? Mungu aliniokoa. Lakini sikiliza, ilipofika saa 1, saa 12 kwenda saa ngapi? Saa 1, ndani mwangu nikaacha kusoma. Ndani mwangu nikaanza kuomba. Hizo ndo kazi za Roho Mtakatifu. Hakai kama egesho, hakai kama urembo. Anakaa kwa ajili ya kazi maalum.